Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdal hamidin wa ashkuruhu shukra shakirin wa usalli wa usallim ala Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Mashekhe zangu watukufu, hii madrasa iliyepiga dufu mmefanya kama mmemchinja mbuzi, baada ya kukata tu mkamwachia bila kumziwia mpaka pumzi zikamwisha. Kwa hivyo taharuki mlioachia wapenzi wa Mtume Muhammad, tutazame, huwa alladhi kullu man fil kauni yashiquhu wa yatrabu sabbu ma'nahu idha dhukira. Istighraqi ya kullu hapa ni kulia, sio juzuia. Huyu ndio Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, viliopo ulimwengu ni vyote vinamfanyia ashki, vinampenda Mtume Muhammad. Na hata kama mtu atataka kujizuia asiumbe kuliani na kushotoni, basi viungo vyake havikubali. Viungo lazima vitacheza tu. Wayatrabu sabu maanahu idha dhukira. Wale wanampenda Mtume utaona wanayumba na wanampenda Mtume Muhammad wakati akitajwa yeye. Ndugu zangu, Mtume Muhammad ni bashar, sio kalbashar. Mtume mtu huyu amezaliwa na babake na mamake, lakini sio kama Muhammad Saidi au Bakari Ali. Mtume tumekatazwa kuishabisha kwamba ni kwa mtoto wa Mungu, haramu. Lakini vyote vilivyobaki, laisa fi ishkihi ghawa. Kumpenda Mtume usitaje kwamba wale wamepondoka, maanake kuna watu wamechakarika upande huu wa pwani huu kucheza kwa ajili ya Mtume Muhammad. Katika viungo vyao hakuna kitu chochote katika mifupa yake kisichoyumba kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Sasa vijana nyie wa madrasa Tawfiq kutoka Dar es Salaam mmefanya mambo makubwa, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kama ni mapenzi, ni nani umpende zaidi katika kiumbe kushinda Mtume Muhammad? Katika hadithi kule nasema, huyu Muislamu wa kweli mpaka umpende Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi zaidi kuliko babako na mama yako na ghasia zako zingine. Na wakati Qur'ani imeshasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Angalia pale baada ya kumwabudu Mungu, wazazi wako wawili wafanyie mema. Ni Qur'an tukufu. Ukisoma hadithi za Mtume Muhammad unasoma kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wapende zaidi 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 kuliko na wazazi wako na watoto wako na ghasia zingine. Mtume tumuheshimu. Wanavyuoni wanasema mtume akitajwa popote yuko hadhir.
Bitashkhisi dhati al-Mustafa wa huwa hadirun, wanasema haijali fi ayi zamanin wa fi ayi makan, zama zozote, muda wote, yuko hai mtume au ameondoka, lakini mtume atakapendwe. Huko kumfuata kwako kunataka kufatane na kumpenda Mtume Muhammad, umempenda sallallahu alaihi wasallam. Kuna Mwarabu mmoja alikuwa amemsifu mtume katika nadhimu hizi, akasema ara hubbahu dini wa rushdi wa millati wa ti'dadi ma qad haza fil husni a'yan. Hapa inasomwa wa ta'dadu na wa ti'dadu, hizi ni kiraa. Yauma tabyadu wujuhun, yauma tibyadu wujuhun wa taswadu wujuhun, ni kiraa za Qur'an. Kwanza utaona wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo Mikindani, mmenionyesha maajabu. Mwenyezi Mungu akurehemuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu alayya, watu nyinyi nitakieni rehema kwa Mwenyezi Mungu. Sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haithu ma kuntum, swala zenu zinanifikia mimi nikiwa huko. Mtume yuko kaburi la Madina alikowekwa kule. Hatusemi nini kufa ameghibu, hatumuoni kwa uso, lakini mtume hadhirun bitashkhisi ile dhati al-Mustafa kama ilivyosemwa. Ndio wanawavyuoni wetu wametuendesha njama zanguni Waislamu. Mambo makubwa namna hii, mdomo wangu unashindwa kutamka vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, ni rehema kwa viumbe wote, miti, watu na viliopo tu. Rahmatan lil alamin. Wangapi wangapi wamepata nusura kwa rehema inayotokana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mmeniweka mapema, ilikuwa mimi niwasikilize wenzangu na mimi nipate neno moja tu niseme, lakini imeshindikana. Mmeniweka mapema. Tuna kaida sisi za kwamba mtu aseme mwisho, lakini na sisi tuna istilahi yetu. Mtu akipanda ndadi anaweza kupachikwa wakati wote akasema jambo, na wala akisema yeye sio watu wengine wasiseme, waseme zaidi. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Abdullah ibn Mas'ud amsomee Qur'an, alisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma kwamba nisomeje Qur'ani ya Rasulullah? Qur'ani yenyewe umeteremshiwa wewe. Akasema mimi kusikia napenda nisikie na nitazidi kuona raha. Sasa msituweke mapema, tuwasikilize vijana. Na vijana mtasema nini? Amesema fulani. Kusema kwako unawapa mazingatio wakubwa waliohudhuria. Kusema kwako unawapa hamu vile vile watu kusoma. Tutazame. Ndio maana tunahimiza madrasa tuzijenge vizuri, misikiti tuitengeneze vizuri, na imamu anapofika katika membari afanye kazi nzuri, amevaa vizuri. Kadhi katika hukumu akivaa nguo ovyo ovyo unaweza ukataa.
Akasema wewe hujawa kadhi, mimi sitaki kunihukumu, nileteni kadhi mwingine. Manake ajifananishe na wakubwa wale waliofanya kazi ile, walikuwa wanafanya katika hali gani, na mtu mwingine asome, ajitahidi, aone kwamba kumbe nikipata elimu nitakuwa kama yule, atakazana kusoma. Lakini ukisimama pale kimadange madange tu, haimpi mtu hamu. Kwa hivyo mashehe zangu, vijana wangu, mimi mtu mzima, na kufungulieni mlango, mzungumze, mjitahidi. Tunaondoka, umri mkubwa umeenda wenzetu. Juzi bwana Mburu Jumapili ameonekana katika shughuli mpaka siku kadha, wiki ile ile hakupata Jumapili nyingine tukuja kumzika kama masahara. Sote tunabidi tuondoke, ndio hivyo. Kwa hivyo mshikie kazi zetu hizi, lakini huwezi kushikia kazi usiyeijua. Mkikaa katika hii bidaa hii hivi, neno la bidaa wao tu wanalimbuka. Neno la bidaa lilitamkwa mbele ya maswahaba walipotaka kukusanya Qur'ani katika masahaba wetu wakubwa kina Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar na kadhalika, wakasema hii bid'a. Wakasema hii sio bid'a. Wakatumia neno wakasema hii ni kheri. Kheri, kheri, ikashika kheri mpaka ikakubalika kwa kheri, imetumika. Walipotaka kuandika mambo ya tarehe ya Kiislamu wakasema bid'a, maswahaba wapo. Kwa hivyo kutamka kwao bid'a sisi hakituumi kichwa wala haliumi sikio wala hatuumi chochote wala utoboki mwili wetu. Waseme bid'a mara milioni na sisi tutasema basi. Bid'a tutastuka si wakusema watu wamesema hii ni bid'a hii. Rabia kulimbuka huko. Unasoma Alam Tara leo siku moja siku mbili, mara hiki hivi mara hiki hivi mara hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake ni rehma, kumleta kwake Allah amemtuma iwe awe rehma. Na Mtume Muhammad ni mwalimu, na yeye mwalimu wake Sayyidina Jibril alayhi salam. Kwa hivyo tuko tayari, tutamuadhimisha Mtume Mungu, tutamwabudu Mtume, tutamheshimu, upeo wetu wa heshima tutampa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawli. Sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani Sheikh Kambo umesikia kwamba Sheikh alikuwa atusikie sikie au awasikie sikie. Kwa hiyo.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.